Ili tuweze kupeana taarifa fupi kwenda kwa umma wa Watanzania hasa wa mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, siku ya maadhimisho ya amani duniani sote tunatambua kwamba huadhimishwa kila ifikapo tarehe 21 Septemba ya kila mwaka kwa lengo la kukuza amani, lakini pia kuhamasisha watu wote duniani kuzingatia umuhimu wa amani katika jamii zao. Siku hii inatumiwa kuwakumbusha watu hasa kuhusu umuhimu wa kutatua migogoro kwa njia ya amani, kuzuia vita, kuimarisha mshikamano miongoni mwa watu wa mataifa mbalimbali. Pia ni fursa ya kuangazia masuala ya haki, usalama na maendeleo endelevu ili kujenga dunia bora kwa kila mtu. Kujenga dunia bora kwa kila mtu. Aidha, kuonyesha jinsi ambavyo migogoro inayoikabili jamii na mataifa mbalimbali. Lakini zaidi kujenga uelewa juu ya masuala yanayoathiri amani kama vile umaskini, ukosefu wa haki na mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini zaidi kwenye shughuli mbalimbali, majadiliano, kujadili amani na matendo mbalimbali ya upendo. Ndugu wanahabari, kwa kutambua umuhimu wa amani katika taifa letu na mkoa wetu wa Dar es Salaam, mkoa wetu wa Dar es Salaam umepanga kufanya maadhimisho haya tarehe 23 Septemba 2024, siku ya Jumatatu, katika viwanja vya Leaders Club wilaya ya Kinondoni kuanzia muda wa saa asubuhi. Ndugu waandishi wa habari, katika maadhimisho haya kutakuwepo na shughuli mbalimbali ikiwemo hotuba mbalimbali kutoka kwa viongozi wa dini, burudani mbalimbali za amani, sanaa mbalimbali za maonyesho ya amani, michezo yenye kuashiria amani, lakini na maonyesho mengine yanayoonyesha umuhimu wa amani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, katika taifa letu na maisha yetu kwa ujumla. Ndugu wanahabari, napenda sana kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, mama lishe, baba lishe, machinga, vyama vya siasa, bodaboda na asasi za kiraia kujitokeza kwa wingi katika viwanja ili kushiriki maadhimisho haya ya siku ya amani. Ndugu wanahabari, dumisha amani, lakini pia shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu wa 2024. Asante sana kwa kunisikiliza. Tuwe pamoja kwenye maadhimisho hayo ya tarehe 23 Jumatatu saa 1 pale Leaders Club. Asanteni sana.